Tunaweza kusoma neno la Mungu mara moja katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, barua ya Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura 5 na aya ya 19, 19 mpaka 22. Premier Thessaloniciens chapitre 5 verset 19 à 22. Biblia inasema hivi: msimuzimishe roho, msitweze UNABII, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaacha neno hili na msikilizaji wangu kwenye mikono yako. Naomba unitumie kwa kujenga ufalme wako, na pia umpe huyu anayenisikia sikio la kufundishwa, na umpe neema ya kuelewa na kutenda. Asante kwa sababu neno lako ni uzima, na uzima utatiririka kutoka ndani ya neno lako kupitia kinywa chako ambacho ni mimi hapa. Acha e Bwana watu wako wasaidiwe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, karibu sana. Asubuhi ya leo tuna ujumbe nzuri sana kwa ajili yako ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Ni somo ambalo natamani tujifunze, na somo hili kwa watu wengine ni kama somo ngumu, ni kama somo nzito, lakini ni somo muhimu sana kwa kanisa la kizazi chetu wakati huu. Leo ninajifunza pamoja na wewe, nitafanya nini ninapotabiriwa ama ninaposikia UNABII. Wakati ninapokea UNABII, ninaambiliwa neno la UNABII, naambiliwa neno kwa jina la Bwana. Mtu yeyote anakuja kwangu ananitabiria, ama tukiwa kanisani ananitabiria, nitafanya nini? Tutaanza kujifunza na wewe nini mtu atafanya wakati anapokea UNABII, wakati mtu anatabiriwa jambo. Tunaamini sote kwamba Mungu anasemaka, na ninakubali kwamba UNABII ni muhimu kwa kizazi hiki leo, kwa sababu Mungu amewainua pia manabii katika kanisa. Mungu ameweka pia manabii. Hiyo ninaikubali kabisa. Ninakubali ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kumtumia mtu na akasema jambo kwa jina la Bwana, na hilo jambo likawa hakika ni Mungu amesema na yeye. Hiyo ninaikubali na maandiko inatufundisha vile. Vile vile Biblia inatuambia mwenendo, comportement ambayo tunastahili kuwa nayo wakati tunatabiriwa. Hii ndo somo muhimu na hii ndio kitu muhimu sana ambacho Roho wa Mungu ameweka kwa moyo wangu niseme na wewe unayenisikiliza katika asubuhi ya leo. Shida inatokea ni wakati UNABII unatolewa, namna tunaitikia. Mwitikio za watu zinatofautiana. Lakini somo hili ningetamani pamoja na wewe tuangalie kwenye maandiko nini Biblia inasema. Tuangalie pamoja na wewe kibiblia nini Mungu anatuambia. Maandiko yanatushauria nini kile tunatakiwa kufanya wakati tunasikia UNABII, wakati tunatabiriwa na mtu, tutafanya nini? Kuna jambo ambalo Biblia inatuomba kufanya, na hilo ndo lingetamani mpendwa ulijue, kusudi kesho usitumbukie kwenye makosa. Hili ndilo ningetamani ulielewe, kusudi wakati tunapokuwa tunaendelea, nawezekana hujawahi kusikia mtu anakutabiria, lakini labda kesho atakutabiria. Na ningetamani uelewe nini Biblia inakuomba kufanya. Yawezekana ulishakatabiriwa na ukaingia katika makosa sababu ya UNABII. Basi acha nikuambie kile ungetakiwa kufanya ili kesho pia ukifanye itakuwa inakusaidia. Somo langu hili linawalenga watu aina mbili. Kuna watu ambao wanakuwa wamekomaa kiroho na wana mwitikio wao kwa UNABII, na wengine ni wachanga kiroho, wana mwitikio wao kwa UNABII. Kwa hiyo ninatamani ili somo lisaidie wale walio wachanga kiroho na lisaidie pia wale wameshakuwa kiroho, wale wanasema tumekomala kiroho, liwasaidie pia na wao. Mpendwa, kuna makosa aina mbili kwa uchunguzi wangu muhimu mfupi ambao nimeufanya. Kuna aina mbili ya makosa ambayo watu wengi wanayafanya Wakati UNABII inatolewa na ambayo iko tofauti na kile neno la Mungu linatufundisha, kuna makosa aina mbili nimeona, na kosa la kwanza nimeliona ambalo watu wanafanya mara nyingi wakati UNABII unatolewa ni kupinga kabla ya kuchunguza. Hili ni kosa ambalo nimeona kwa watu wengi. Watu wengi wanakimbia haraka kupinga UNABII inapotolewa. Kuna wale watu ni kama wameshagonjwa kabisa, wameingiliwa na hali ya kutokukubaliana na UNABII. Hawako tayari hata kusikia, hawataki hata UNABII utolewe. Kwao ni kama kwenye kanisa Mungu asingetumia tena karama ile, wakati ambapo Roho Mtakatifu ameigawa miongoni mwa karama ambazo amepatia kanisa, wakati ambapo Yesu ameigawa miongoni mwa huduma ambazo ameacha kwa kanisa. Kwa hiyo ni muhimu mpendwa, tujue ya kwamba kupinga kabla ya kuchunguza pia ni makosa. Biblia inasema hapa ambapo tumesoma Paulo akiongea na kanisa la Tesalonike ambalo pia ni ujumbe wetu leo, anasema msizimishe roho, msizimishe roho. Wathesalonike wa kwanza 5:19, msizimishe roho, msizimishe roho. Yaani usimzuie roho kufanya kazi, usimzuie roho kukutumia, usimzuie roho kuwatumia wengine, usimzuie roho kufanya kazi ile ambayo anakusudia kuifanya. Na miongoni mwa kazi ambazo roho anaweza kuzifanya katika kanisa muko pia UNABII. Tukiangalia hapa kwa Wakorinto wa kwanza sura 12 na tuanze kuangalia ule mstari wake wa 4, inasema basi pana tofauti za karama, bali ni Roho yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana utofauti ya utendaji kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi ndani ya wote. Lakini kila mmoja, mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Pana utofauti wa karama, pana utofauti wa utendaji, na kila mmoja hupewa ufunuo na Roho kwa kufaidiana. Roho anampatia huyu kwa jinsi anavyotaka na mwingine anampa kwa jinsi anavyotaka. Mstari unaofuata inasema, maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine UNABII. Mwingine anapewa nini? UNABII. Na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sikiliza hapa mpendwa, hapa Biblia inatuambia miongoni mwa kazi ambazo Roho anataka anafanya na jinsi anawagawia watu vipawa, anapana pia karama ya UNABII. Kwa hiyo wakati UNABII unatolewa, tusizimishe Roho, tusimwambie Roho hapana, usituletee UNABII. Biblia inasema ile pia ni kazi yenye Roho anaweza kufanya. Na leo katika kizazi chetu, katika kanisa, Roho tumempewa, anaweza kutumia hizi karama zote tumesoma hapa kwa makusudi ya kujenga kanisa, kwa makusudi ya kuwafaidia waamini, kwa makusudi ya kuwasaidia watu wao kwa wao. Hiyo kabisa ni jambo njema, tena inakubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo ni makosa kupinga wakati UNABII unatolewa. Biblia inasema tusimzimishe roho, tusimzimishe roho. Msipinge UNABII. Hii ni jambo ya pili, usipinge UNABII. Wakati UNABII inatolewa, watu wengi wanakimbia mara moja kusema hapana, sitaki hiyo, hapana. Usikimbie mara moja kupinga. Kuna nafasi unaweza ukapinga, lakini usikimbie mara moja kupinga kabla ya kuchunguza. Usimpinge, Usipinge UNABII. Biblia inasema tusipinge, inatuambia tusipinge, lakini inatushauri kujaribu mambo yote, tuyachunguze mambo yote, tuyapime mambo yote. Hiyo ni kitu chema. Kwa hiyo kinachosikitisha na kinachotia huzuni ni kwamba wako watu wameshakuwa allergic ku UNABII, amegonjwa kabisa, hataki hata kusikia, hataki hata Mungu aseme na yeye kupitia mtu mwingine. Kwanza tukumbuke kwamba UNABII unaweza kuja sio tu kwamba